Anaenda kuipiga Nature penalty ile. Said Ramadhani goalkeeper akiwa full of confidence, akiwa na ujasiri mkubwa sana, pengine anaweza akaisave na kuipa timu ya Straight Up Vibes matumaini. Said Ramadhan goalkeeper, lakini Nature nahodha wa timu ya Lamata Village huyu hapa. Hamis goalkeeper wa Lamata Village naye anaangalia na kusubiria ni nini ambacho kitatokea. Habil ndio mchezaji bora wa mchezo na atajichukulia shilingi 100,000. Anaenda kuipiga kule Nature na anapata goli. Anapata penalti ile. Goalkeeper alijaribu kufuata upande lakini mali ilienda juu sana. Tiba John dhidi ya Hamis, jana mdogo sana lakini ni mzuri kweli kweli. Anapiga kule. Penalti gani ile tunaita?
Hii penalti ni unamkumbuka Dango Otara. Hatuendi mbali, karibu na wewe na tunapasia.
Kama alikuwa anataka kuvuta hatua hivi bwana mdogo, penalti ilipita kwenye miguu yake, lakini huu ndio uzuri wa michuano hii. Pacome. Nguvu mpya Pacome ataleta kitu gani? Goalkeeper Said Ramadhani anajiamini kweli kweli, anarukaruka hapa. Pacome na inagonga chuma lakini inaingia ndani. Penalti 2-2, Lamata Village 2, Straight Up Vibes 2. Yeah. Straight Up Vibes wana penalti moja na kama wakipatia hii ndio itakuwa ya pili. Nisije nikachanganya mambo hapa. Said. Penalti sio za kushangilia sana, utashangilia ya mwisho. Penalti 2-2, Said anaweka kambani hapa. Huyu ni Om, mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri sana siku ya leo. Anaitwa Niom. Anaiseti seti ile, mwamuzi anakuambia weka mali hapa. Sio ujifanye kwamba mali hizi kakubali. Said Ramadhani anajifanya kujaajaa golini pale. Niom! 3. Tusije tukakesha hapa. Lamata Village wanapata penalti tatu na hii ni penalti ya tatu pia kwa upande wa Straight Up Vibes. Awadhi Juma anaenda kuipiga hiyo, wanamzomea, anasikia buu. Alikuwa anaitumikia timu ya CMG Clouds Media huyu. Na yeye anajifanya kwamba elewi penalti, mpira unatakiwa ukae vipi. Haya. Kuna watu wanaanza kupata wasiwasi, je, Awadhi Juma atapata hii? Awadhi! 3-3. 3-3, penalti sita, zote sita zimeingia golini. Magolikipa wote wawili Hamisi na Said Ramadhan hawajaonesha ubabe. Unaweza ukawa mzuri kwenye kusave lakini kwenye penalti ukashindwa ndugu yangu.
Yes, na tumeona magolikipa wengi duniani. Yaani kwenye dakika 90 anaweza kafanya saves nyingi. Kwenye matuta hapa watu wakija wanapasia tu wanakokutaka.
Anapiga kule na anapata ile. Anaitwa Samson yule. 4-3 na ni jezi namba 12 sasa anaenda kupiga kwa upande wa timu ya Straight Up Vibes. Anaitwa Idrisa Hashim. Je, Idrisa ndio atazamisha meli au vipi? Uwanja ulipuke kwa shangwe hapa. Idrisa! 4-4. Wewe tu. Penalti 4-4, Idrisa Hashim anatia chuma ile. Hapa lazima mmoja akose, aidha kwa kupaisha, kugongesha chuma au mtu asevu. Lazima. Ili lazima tumpate mshindi hapa.
Iwe isiwe, unapenda upendi. Anapiga kule na anapatia mchezaji yule. Kipaso anapatia penati ile. Haya, center back ya mpira hiyo. Mohamed Hassan. Je, atafanyaje? Je, itakuwa 5-5? Mudi Hassan wa Straight Up Vibes. Mudi! Goalkeeper na save hapa. Goalkeeper na save na timu ya Lamata anaenda hatua ya nusu finali. Imemalizika, chama la Straight Up Vibes wanalala yo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.